Angalia ni pesa. Sasa tukiwa kwenye jamii ambayo kila mtu anatafuta pesa, mwisho wa siku wengine watakuwa tayari kuumiza wengine, wengine watakuwa tayari kufanya mambo ya ajabu kwa sababu anachoangalia ni atapata nini. Sasa hatutakiwi kuishi kwa kuitafuta pesa, tunatakiwa kuishi kwa kulitafuta kusudi la Mungu, ili tukilitumikia hilo, mwisho wa siku fedha tutapata. Hakuna mtu aliyetumwa duniani kuja kutafuta fedha, lakini kuna mtu ametumwa duniani kulitafuta kusudi la Mungu ni lipi na kuliishi hilo. Ukiliishi kusudi la Mungu, fedha itakujilia. Ukiliishi kusudi la Mungu, fedha itakutafuta. Sasa ni kwa nini watu wanatafuta fedha na hawaipati? Ni kwa sababu tuna watu ambao wanaishi nje ya kusudi, lakini wanalazimisha kupata fedha. Yaani kama mtu aliumbwa kuwa daktari, yeye sio daktari, lakini anataka tu apate fedha. Kama mtu aliumbwa kuwa mwalimu, yeye sio mwalimu, lakini anachotafuta ni apate fedha. Sasa niongee na vijana au niongee na mtu yote ambaye anatamani kusoma. Kabla ya kusoma, jiulize unaenda kusoma ili nini? Unasoma ili upate fedha? Unasoma ili uajiriwe? Hapana, unasoma ili kusharpen kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako lipigwe msasa, ili uweze kuwa bora zaidi, ili uweze kufaa kwenye ile nafasi ambayo kwa hiyo Mungu alikuumba. Kwa kila mtu akitafuta namna hiyo, maana yake mwisho wa siku tutakuwa na watu bora ambao hawaangalii kwanza fedha, bali wanaangalia huduma. Ni nini Mungu ameweka ndani yangu?